Leo inakamilika miaka miwili tangu mwandishi wa habari wa Tanzania Azory Gwanda atoweke. Kutoweka kwake imebakia kuwa ukumbusho kwa waandishi wa habari na pia mwamko wa hisia tofauti nchini humo kuwa uhuru wa kujieleza unakuja na gharama zake. Wakati huo huo, mwanzilishi mwenza wa mtandao wa kijamii unaotumika sana Afrika Mashariki na Kati wa Jamii Forums, Maxence Melo, leo anapokea tuzo ya kimataifa kuhusu uhuru wa vyombo vya habari inayotolewa na kamati ya kulinda waandishi CPJ inayotetea haki za waandishi duniani kote. Melo ametambuliwa kuwa bingwa uhuru wa kujieleza kupitia mtandao nchini Tanzania. Mwandishi wetu Sammy Awami kutoka Dar es Salaam anasimulia zaidi.
Katika miaka ya karibuni kumekuwa na hali ambayo inaonekana uhuru wa kujieleza Tanzania unakuja na kadhia zake. Serikali ya Tanzania ilishaweka wazi msimamo wake kwamba anayeonekana kuvunja sheria katika utendaji wa vyombo vya habari na mitandao ya kijamii hawezi kujificha kwenye mwamvuli wa haki za binadamu.
Kwa hiyo ukiiba ukakamatwa, huwezi kusema haki za binadamu, kwa sababu usingeiba alafu ukakamatwa ndio ungesema sasa haki zinaingiliwa. Kwa hiyo mimi nasema tu kwa tathmini yangu, sisi tumeendelea na tutaendelea kutekeleza wajibu wetu.
Hata hivyo, tamko hili la serikali limepokewa kwa tafsiri tofauti baada ya baadhi ya waandishi na vyombo vya habari kadhaa kujikuta matatani kwa madai ya kukiuka sheria. Jambo hili limewatia hofu baadhi ya waandishi na wachambuzi kiasi cha kujinyima kutoa maoni yao kwa uhuru. Hiki ndicho chumba cha wasimamizi wa maudhui ya mtandao wa Jamii Forums. Naweza kuona watu ni wachache tu, lakini kwa uchache wao huo huo hawa ndio wanaofanya mamilioni ya Watanzania kutuma na hata kupokea pia taarifa mbalimbali kwa uhuru na usalama pia. Kuibuka kwa mitandao ya kijamii kumetoa fursa ambayo wengi wanahisi wanaweza kutoa maoni yao kwa uhuru, na Jamii Forums ni moja ya mitandao inayotumiwa sana na watu kujieleza, ikiwemo shughuli nyingine za kijamii na kiuchumi nchini Tanzania. Inaaminika kuwa kuwepo kwa usalama wao na kuto kujulikana ndiko kuna kuwafanya watumiaji wa Jamii Forums kuwa na ujasiri wa kuendelea kutumia mtandao huo, aidha kuisifu ama kuikosoa serikali.
Limekuwa ni jukwaa la raia, sio tu wa Kitanzania, bali wamekuwa watu wengi wanatumia Jamii Forums kwa kueleza mawazo yao.
Naweza nikasema ni kama Google ya Tanzania. Yaani kitu chochote unachotaka kukisikia, kukifahamu, kuanzia mapishi, kuanzia siasa, unakipata katika Jamii Forums.
Amefikishwa mahakamani zaidi ya mara 80 na kuwekwa ndani mara kadhaa kwa kutoa huduma hii. Kwa sehemu, haya yamemfanya Maxence kutambuliwa kwa tuzo hii ya kimataifa. Wafanyakazi wenza wamefarijika pia kwa Maxence kutambuliwa.
Tuzo hii imetupa nguvu ya kuendelea kupigania uhuru wa kujieleza nchini Tanzania, kwa sababu uhuru wa kujieleza ni takwa la kikatiba, ukisoma ibara ya 18 na vipengele vyake pale.
Kwa mujibu wa ripoti ya shirika la Reporters Without Borders, Tanzania imeporomoka nafasi 25 katika viwango vya mazingira ya uhuru wa watu kujieleza. Wakati Melo amezawadiwa tuzo hii kwa kazi yake, wakosoaji wanaona kwamba kazi bado ipo kuikamilisha Tanzania ambayo watu wote watakuwa na uhuru kueleza mawazo yao. Sammy Awami, BBC, Dar es Salaam, Tanzania.
Naam, basi tukirudi katika taarifa hiyo hiyo ambayo tumeizungumza sasa hivi ya tuzo, tunaungana naye Maxence Melo ambaye yuko jijini New York nchini Marekani kujua zaidi kuhusu tuzo hiyo. Karibu sana Max. Tuzo hii kwanza tukianza, ina maana gani kwako binafsi?
Kwangu tuzo hii ninasema binafsi ninakuwa ni mfano kwa wale wanahabari ambao wanasimamia hasa maadili ya wanahabari, na ni tuzo ambayo nasema naipeleka kwa wanahabari ambao wanafanya kazi katika mazingira magumu, wale ambao wamepitia katika mazingira ya aidha ya kukutana na kesi, waliotishwa na wengine ambao hawaonekani mpaka sasa, akiwemo mwenzetu Azory Gwanda. Kwa hiyo kwangu tuzo si yangu peke yangu, ni yangu, ni ya Watanzania wale wanaoamini katika uhuru wa vyombo vya habari, wale wanaoamini katika uhuru wa kujieleza, na hasa watumiaji wa mtandao wa Jamii Forums.
Kwa hiyo unadhani kwa tuzo hii ujumbe gani unatumwa Tanzania hasa kwa wanahabari?
Kwa wanahabari, ujumbe ambao naona unatumwa kupitia tuzo kama hii ni kwamba kazi ya wanahabari si uhalifu. Wanahabari ambao unalenga katika kuibua mambo ambayo yatapelekea uwajibikaji, yatakayopelekea uwazi na kuimarisha demokrasia yetu, ni wanahabari unaohitajika katika kuimarisha haki za binadamu. Na kwa wanahabari wa Tanzania, tuzo kama hii iwe ni chachu ya kuendelea kufanya kazi yetu bila kuhofia ni nini tutakumbana nacho, ili mradi tuzingatie maadili ya wanahabari.
Maxi, umetaja kufuata maadili ya wanahabari, lakini wengine wanahisi kwamba pamoja na kufuata hayo maadili ya wanahabari bado wanaingia katika matatizo nchini Tanzania. Unahisi kitu gani sasa kifanyike?
Ni kweli ni changamoto kubwa, kwa sababu ni mpaka pale sheria itakapotafsiriwa mahakamani au mpaka pale ambapo utakuwa umeweza kubakia salama ukiwa unafanya kazi yako kama mwanahabari. Changamoto kubwa ambayo naiona ni kwamba badala ya vyombo vya dola kuwalinda wanahabari, kumekuwepo na sintofahamu na kumekuwepo na wasiojulikana ambao wanapelekea wanahabari kuishi katika maisha ya hofu na kubakia katika lindi la kupelekea Mtanzania akose kuwa na taarifa. Na kwangu mimi naamini mwananchi asiyekuwa na taarifa sahihi ni mwananchi anayekuwa katika wakati mgumu wa kuweza kujikuta akiwa fanya maamuzi yasiyo sahihi.
Maxi, tunafahamu wewe mwenyewe bado una kesi mahakamani, umefutiwa shtaka moja kama sijakosea, bado mawili. Nini kifanyike? Manake sijui, najua hatuwezi kuzungumzia hiyo kesi, lakini ndo hayo tunazungumzia maadili, kuna sheria ilivunjwa na vitu kama hivyo. Nini kifanyike?
Niseme ukweli, tunatakiwa kufanya niseme sijui advocacy katika kuhakikisha kwamba sheria aidha zinabadilishwa au zinaboreshwa, kwa sababu changamoto kubwa ni kwamba kuna tafsiri ya sheria kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, kuna tafsiri ya sheria kwa baadhi ya watendaji walio serikalini. Lakini mimi nina imani na muhimili wa mahakama, ingawa inachukua muda. Niseme ukweli, katika miaka hii mitatu ambayo nimekuwa nikikabiliwa na mashtaka, nimeenda mahakamani mara 137. Sasa takriban kila wiki ni kama unaenda mahakamani, na ina gharama kubwa sana katika kukabiliana na hali kama hii, na siamini kwamba ni kila mwanahabari anaweza kukabiliana na hali hii akaweza kuvumilia. Kwa hiyo kwangu ninashawishi wanahabari na watu wote watetezi wa haki za binadamu kuhakikisha kwamba tunafanya uragabishi katika kuboresha sheria zilizopo.
Naam. Max, kwa kifupi sana, tunaelezwa hakuna uhuru wa kujieleza usio na mipaka, na japo kuna malalamiko kwamba vyombo vya habari Tanzania havina uhuru, lakini Jamii Forums haijafungwa mpaka leo, ipo.
Jamii Forums kwa mwaka jana ililazimika kwenda nje ya mtandao kwa takriban 21. Jamii Forums mara kadhaa imekabiliwa, na ndio maana kuna mashtaka dhidi yangu katika kuhakikisha kwamba ikibidi isimame, na kuna wengine nimeona wakitaka kwenye mitandao kwamba nipotezwe kabisa kwenye uso wa dunia. Kwa hiyo si kwamba kweli uhuru wa vyombo vya habari upo Tanzania kama ambavyo tulikuwa nao siku za nyuma, ni kwamba tunapitia katika changamoto kubwa, lakini niseme ni wakati sahihi kwa vyombo vya dola, kwa wenye mamlaka kukaa na baadhi ya wamiliki wa vyombo vya habari na wanahabari kurekebisha hali.
Shukran. Shukran sana Maxence Melo huyu akiwa jijini New York, na kila la heri katika kupokea tuzo yako leo usiku.